Utata wa kabila gani litakalochukua usukani wa uongozi wa taifa ifikapo mwaka ujao unazidi kuzua mihemko, hasa semi za hivi majuzi kutoka kwake Rais Uhuru Kenyatta.
Wanaongea wanasema watu wamechoka na uongozi wa familia hii, nini sijui nini. Sawa, choka, lakini kumbuka kura sio kwa ile tumbo ambaye imekuzaa. Kura inatokana na mwananchi.
Semi yake kali yake Rais Kenyatta ikichochewa na barua kutoka kwake kiranja wa wengi katika Seneti Irungu Kangata. Kangata akidai kuwa ripoti ya BBI haina mashiko katika eneo la kati mwa Kenya. Na kwa sasa, japo kwa barua hiyo kuzua hisia mseto, seneta huyo akidai hajuti kuiandika,
Of ouster. Me, I don't have.
kwani lengo lake lilidhamiria kumwelekeza Rais Kenyatta kuhusiana na mchakato wa BBI eneo la kati mwa Kenya.
My survey was limited to my county of Murang'a County, but I did what is called triangulation. I talked with other members of parliament from other regions and other leaders, key stakeholders from Meru to Kiambu to Nakuru to Nairobi, and I wanted to see whether the findings that are found in Murang'a County, do they mirror the general sentiment in Mount Kenya? And indeed, I did affirm that what I found out in our region appears to echo rather in the entire Mount Kenya region. The way he has been running the affairs of the National Assembly in a manner that is exclusionary, in a manner that is discriminatory, I think somehow it is also permeating even in the BBI process. No wonder members of the National Assembly have started collecting signatures to kick out Kimunya.
Hayo yakijiri, kwa upande mwingine, baadhi ya viongozi nao wamejitokeza na kusimama imara kama mnara na semi yake Rais Kenyatta kuhusu mrithi wake ifikiapo mwaka ujao.
If you just go and look at the cabinet of Jubilee of 2013,
Akitoa mwafaka wake eneo la Karen alasiri ya leo, kinara wa ODM Raila Odinga amepigia debe uongozi wa rais kutoka kabila lingine, kwani linapania kubadili taswira ya siasa ya migawanyiko na ukabila kwa miaka sasa, hasa miongoni mwa Wakenya.
Must embrace inclusivity. Must understand that each and every Kenyan pays taxes. Taxes are collected in all regions of this country without discrimination. Therefore, don't discriminate when it comes to making appointments to positions in this country. Look at each and every person as a Kenyan.
Ikiwa imesalia mwaka mmoja kabla taifa kuingia katika shughuli ya uchaguzi mkuu, suala tata la ni nani atakayekuwa mrithi wake Rais Kenyatta unazidi kuzua mihemko, mihemko iliyomfanya rais kupasua mbarika wiki jana katika mazishi yake mamake mwanasiasa Musalia Mudavadi. Milliah Kisienya, Mwanga wa Ebru.
Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.